Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Magavana Marekani wanajadiliana kuhusu njia bora za kutumia kufungua tena shughuli za kiuchumi, huku Rais Donald Trump akisema yeye ndiye mwenye mamlaka ya kufanya hivyo, wakati idadi ya vifo kutokana na korona ikiendelea kuongezeka. Serikali za Afrika zaimarisha mikakati ya kudhibiti maambukizi ya korona, Afrika Kusini ikiripoti mafanikio makubwa na ya kipekee. Shukran kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC. Anayekukaribisha hii leo ni mimi Kenneth Bwire. Magavana 10 wa Marekani kutoka pwani za mashariki na magharibi wamekubaliana kushirikiana katika kutekeleza kufungua tena shughuli za kiuchumi wakati maambukizi ya virusi vya korona yanaonekana kupungua. Mpango kama huo umeundwa katika majimbo ya California, Oregon na Washington State. Unajiri wakati Rais Donald Trump ametangaza kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka ya kufungua tena shughuli zote za uchumi Marekani.
Is the curve of the increase is continuing to flatten.
Gavana wa New York Andrew Cuomo amesema anashirikiana na magavana wenzake watano majirani na New York ambao ni majimbo ya New Jersey, Connecticut, Delaware, Pennsylvania, Rhode Island kutafuta mikakati inayofaa kabla ya kulegeza amri ya watu kusalia nyumbani kwao ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
The number of hospitalizations appears to have hit an apex, and the apex appears to be a plateau, which is what many of the models predicted, that it wasn't going to be a straight up or straight down. It was going to be a straight up. You hit the top number, and then you plateau for a period of time, and that looks like
Rais Donald Trump amesema kwamba utawala wake unakamilisha mpango wa kufungua shughuli za kiuchumi Marekani ambazo zimesitishwa ili kudhibiti maambukizi ya korona. Agizo la sasa kwa Wamarekani kujizuia kwenda migahawa, kutosafiri kama hawana sababu maalum na kuepuka mikusanyiko ya zaidi ya watu 10 inakamilika Aprili 30. Trump amesema kwamba ana mamlaka ya kuondoa amri iliyowekwa na magavana ya watu kusalia makwao hadi maambukizi ya virusi vya korona yatakapokuwa yamedhibitiwa na pale wataalamu wa afya watakaposhauri kwamba ni salama kwa watu kutoka makwao na kufanya shughuli zao ilivyokuwa kawaida.
Just tell you, very simple. I'm going to put it very simply.
Ngoja niweke hii kwa urahisi zaidi.
The President of the United States has the authority to do what the President has the authority to do, which is very powerful.
Rais wa Marekani ana mamlaka ya kufanya kile ambacho rais ana mamlaka nacho. Rais wa Marekani ndiye anayeamua.
The President of the
Serikali za Afrika zinaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona sawa na ya kunusuru uchumi dhidi ya kuporomoka. Serikali hizo pia zinapitia wakati mgumu kuwasaidia raia wake kimapato wakati kuna amri ya watu kusalia makwao. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kupunguza kiwango cha malipo ya ushuru kwa raia, ikiwa ni hatua mojawapo ambayo imejadiliwa na bunge la Kenya. BMJ Muridhi anaripoti zaidi.
Bunge la Kenya leo limefanya kikao maalum cha kujadili mapendekezo yaliyopitishwa na baraza la mawaziri jinsi ya kukabiliana na athari zinazojitokeza kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Wabunge 53 kati ya 349 wameruhusiwa bungeni kwa mjadala huo kwa kuzingatia ushauri wa afya. Kati ya hao 53 ni kiongozi wa walio wengi bungeni, viranja wa vyama na viongozi wa kamati mbalimbali za bunge. Nchini Burundi, shirikisho la mpira limepiga marufuku mechi zote za mpira katika taifa hilo wiki mbili baada ya kuripotiwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona. Shirikisho la mpira Burundi lilisema awali halitafuta michezo na badala yake kudai kwamba lilikuwa limeweka mikakati ya kutosha kuwalinda wachezaji dhidi ya maambukizi. Shirikisho hilo limesema kwamba inawezekana kuwasilisha washirika katika mashindano ya kimataifa kabla ya siku ya mwisho ya Mei 30. Kufikia sasa Burundi imeripoti visa 5 vya maambukizi ya korona. Nchini Sudan, shughuli za kawaida zitasitishwa kwa muda wa wiki 3 katika mji mkuu wa Khartoum kuanzia Jumamosi hii ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Msemaji wa serikali Faisal Sali amesema amri ya watu kusalia makwao pia itahusisha mji wa Omdurman. Watu wataruhusiwa tu kununua bidhaa muhimu kama chakula na dawa na kwa muda maalum. Sudan imeripoti maambukizi ya watu 29 na vifo 4 kutokana na korona. Afrika Kusini imesema imefanikiwa katika vita dhidi ya virusi vya korona kutokana na amri ya watu kusalia makwao.
Maambukizi yanaripotiwa kupungua nchini humo. Katika hotuba iliyoonyeshwa na televisheni ya taifa, mwenyekiti wa kamati ya serikali ya kupambana na korona Profesa Abdul Karim amesema kuna mafanikio katika kudhibiti kiwango cha maambukizi mapya. Afrika Kusini imesema imepata mafanikio ya kipekee na kwamba hakuna nchi nyingine ambayo imefanikiwa kupunguza idadi ya maambukizi kwa haraka jinsi hiyo. Profesa Abdul amesema kuchukua hatua za haraka na kuamurisha watu kukaa majumbani ilisaidia sana katika kukabiliana na virusi vya korona kusambaa nchini humo. Naye rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamurisha amri ya watu kutotoka makwao kuendelea kwa siku 14 zaidi baada ya siku 14 zilizowekwa awali kumalizika. Amri hiyo itatekelezwa katika majimbo ya Abuja, Lagos na Ogun. Wafanyakazi muhimu zaidi, maduka ya chakula na dawa pekee ndiyo yataruhusiwa kufunguliwa. Kwingineko, shirika la fedha duniani IMF limesimamisha kwa muda ulipaji wa madeni kwa nchi 19 za Afrika kwa muda wa miezi 6 ili kuziruhusu kutumia pesa hizo katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Nchi hizo ni Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burkina Faso, Chad, Afrika ya Kati, Msumbiji, Benin, Comoros, Gambia, Guinea Bissau, Liberia, Madagascar, Malawi, Mali, Niger, Sao Tome and Principe, Sierra Leone na Togo.
Baadhi ya mataifa duniani yamechukua hatua za kuongeza muda wa watu kutotoka nje ili kuweza kupambana na ugonjwa wa COVID-19, wakati idadi ya watu wanaoambukizwa inazidi kuongezeka, huku kuna ishara za matumaini kwamba nchi za Hispania na Italy ziko katika hali ya kupunguka idadi ya watu wanaoambukizwa. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, ni watu 112,000 waliofariki kufikia asubuhi ya leo kote duniani, na idadi ya wanaoambukizwa na virusi vya korona imeongezeka na kufikia 1,776,000. Hapa Marekani, nchi ambayo yenye idadi kubwa ya wanaoambukizwa hadi hivi sasa, imefikia 577,000 na vifo 23,232. Viongozi wa jumuiya nchi za kusini mashariki mwa Asia ASEAN wamekutana hii leo kupitia mawasiliano ya video ili kujadili namna ya kukabiliana na janga la virusi vipya vya korona katika kanda hiyo. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya miaka 53 ya jumuiya hiyo kwa viongozi hao kutokutana ana kwa ana. Waziri Mkuu wa Vietnam Nguyen Xuan Phuc aliongoza mkutano huo wakati viongozi wengine wakiwa katika nchi zao. Kiongozi huyo aliwaonya viongozi wenzake kutolegeza kamba katika juhudi zao kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na kuwataka kuunda fuko maalum la dharura ili kupambana na janga hilo. Viongozi hao waliungana pamoja baadaye na viongozi wa China, Japan na Korea Kusini kuzungumzia namna ya kufufua uchumi wa nchi zao. Msemaji wa serikali ya Japan amesema hii leo kwamba Tokyo inafanya kazi kwa karibu na Washington ili kukusanya na kuchunguza habari baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora kadhaa ya masafa ya mbali hii leo katika bahari ya Japan. Korea Kaskazini imefyatua makombora kutoka kituo chake cha ardhini na kutoka ndege zake za kijeshi kutokea pwani ya mashariki ya nchi hiyo, kulingana na jeshi la Korea Kusini, ikiwa ni kuonesha nguvu zake wakati wa kuadhimisha sherehe muhimu ya kitaifa huko Korea Kaskazini, na wakati huo kufanyika uchaguzi wa bunge unaoendelea Korea Kusini. Bei za hisa zimepanda hii leo huko Asia licha ya kwamba China imetangaza kwamba mapato yake katika kusafirisha bidhaa yake nje yamepungua kwa 8% mnamo robo hii ya kwanza ya mwaka huu, lakini kueleza kwamba kuna matumaini uchumi utaimarika karibuni. Huko Asia bei zilipanda kwa 3% na wachambuzi wanasema inatokana pia na habari kutoka Washington kwamba mpango uko tayari kukamilika kuweza kufungua tena uchumi wa Marekani. Bei za hisa za Ulaya zimepanda pia hii leo kwa 1% asubuhi ya leo.
Na katika habari za kutia moyo katika vita hivi vya janga la COVID-19, mwanajeshi aliyestaafu mwenye umri wa miaka 99 huko Uingereza amefanikiwa hadi hivi sasa kuchangisha pauni milioni 1 za Uingereza ili kusaidia idara ya taifa ya afya NHS nchini humo ili kupambana na janga hilo. Kapteni Tom Moore aliyefungua ukurasa wa Just Giving kwenye tovuti ili watu kutoa mchango wao, anasema ana lengo la kuzunguka mara 10 kila siku katika ua lake lenye urefu wa mita 25 hadi kumaliza mara 100 wakati atakapotimia umri wa miaka 100 mwezi ujao. Kuna matumaini ya chanjo kuweza kufanikiwa wakati wataalamu mbalimbali wa dunia wakitengeneza na kufanya majaribio aina 70 ya chanjo kwa wakati huu imetangazwa. Huko China imetangazwa kwamba kuna chanjo 3 zimeidhinishwa za kupambana na COVID-19. Na huko Brazil, nyanya mwenye umri wa miaka 97 Gina Gal Coleto amepona kutokana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona baada ya kulazwa hospitali kuanzia April mosi. Yeye ni mmoja kati ya wazee wachache wanaonusurika, kwani wazee wengi ndio wanaofariki kutokana na ugonjwa huu wa mapafu. Coleto ni mtu mzee kabisa kupona kutokana na ugonjwa huo nchini Brazil. Nchini humo kuna zaidi ya watu 1200 waliofariki kutokana na COVID-19.
Idadi ya vifo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kati ya watu ambao wamelazwa hospitalini nchini Uingereza imeongezeka na kufikia watu 11,329. Serikali ya Uingereza inayofanya kazi bila kuwepo Waziri Mkuu Boris Johnson anaendelea kupata nafuu baada ya kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku kadhaa kutokana na korona, imesema hakuna mipango ya kulegeza amri ya watu kutoka nyumbani kwao. Idadi ya vifo kutokana na korona Uingereza inaifanya nchi hiyo kuwa katika nafasi ya 5 kote duniani kutokana na vifo. Na mshauri wa ngazi ya juu wa serikali kuhusu sayansi amesema nchi hiyo ipo katika hatari ya kuwa nchi ambayo imeathirika zaidi Ulaya. Serikali imetetea jinsi imeshughulikia maambukizi ya korona huku kukiwepo malalamishi ya ukosefu wa vifaa vya kupima. Serikali ya India imeongeza muda wa watu kusalia nyumbani kwao hadi Mei 3, huku Waziri Mkuu Narendra Modi akisema ni muhimu kuchukua hatua kali kuokoa maisha, japo zina athari mbaya sana kwa uchumi wa nchi hiyo. India yenye jumla ya watu bilioni 1.3 imerekodi maambukizi ya watu 10,363 na vifo 339 kutokana na korona. Utabiri unaonyesha kwamba uchumi wa nchi hiyo utaporomoka zaidi, kiwango cha ukosefu wa ajira kikiongezeka kutokana na maambukizi ya korona. Lakini Waziri Mkuu Narendra Modi ametoa wito kwa raia wa India kudumisha nidhamu na kuokoa maisha. Katika hotuba kwa taifa iliyopeperushwa moja kwa moja na televisheni, Modi amesema hakuna kitu kinaweza kulinganishwa na uhai wa binadamu, akiwataka raia wote wa India kufuata maagizo ya maafisa wa afya na kusalia nyumbani kwao hata kama hali ya maisha ni ngumu. Wataalamu wa afya wana wasiwasi kwamba huenda idadi ya maambukizi ni ya juu zaidi ya inavyoripotiwa nchini India kwa sababu vipimo vilivyofanywa ni vichache sana. Dhoruba kali imeua watu 30 kusini mashariki mwa Marekani na kuongezea majonzi juu ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona katika nchi ambayo imerekodi maambukizi ya juu zaidi duniani. Zaidi ya nyumba milioni 1 na biashara zimesalia bila nguvu za umeme kutokana na dhoruba hiyo. Mafuriko na maporomoko ya matope yameripotiwa katika sehemu kadhaa. Uharibifu mkubwa umetokea Chattanooga na Tennessee ambako dhoruba imepiga usiku. Miti imeangukia paa za nyumba na kusababisha uharibifu mkubwa. Watabiri wa hali ya hewa wameonya wakazi katika majimbo yaliyo katikati mwa Atlantic kujitayarisha kwa uharibifu mkubwa zaidi kutokana na vimbunga, upepo na mvua ya mawe katika siku chache zijazo. Kimbunga kikali pia kimepiga South Carolina na kusababisha uharibifu mkubwa. Katika jimbo la Alabama, watu wanatafuta pa kukaa katika makao ya muda baada ya kimbunga kusababisha uharibifu mkubwa. Dhoruba kali imepiga Mississippi na kusababisha uharibifu mkubwa zaidi, ikiwemo vifo vya watu 11.
Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo, na rejea na sehemu ya pili.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick, and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Seneta wa jimbo la Vermont la Marekani, Bernie Sanders, Jumatatu alimuidhinisha aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden kuwa mgombea wa urais kwa chama cha Democratic. Katika mawasiliano kupitia njia ya video iliyowaunganisha wawili hao, Sanders aliahidi kumsaidia Biden kushinda uchaguzi wa Novemba mwaka huu, akimtaja Trump kuwa mtu hatari zaidi katika historia ya hivi karibuni ya Marekani. Sanders na Biden walikubaliana kuunda tume maalum zitakazofanya kazi kwa pamoja kuhusu masuala ya sera, jinsi ya kushughulikia masuala muhimu ya mabadiliko ya hali ya hewa, afya, uhamiaji, miongoni mwa mengine.
So today I am asking all Americans, I'm asking every Democrat, I'm asking every independent.
Na waomba Wamarekani wote, Wademokrat wote na wale wote wanaojitegemea, na waomba pia wa Republican kuja pamoja katika kampeni ili kumuunga mkono mgombea wenu ambaye tunamuunga mkono. Tunahitaji kumfanya Trump kuwa rais wa awamu moja. Nitafanya kila niwezalo kuona hilo linatendeka.
Seneta huyo alimkosoa Rais Trump kwa jinsi amesimamia janga la maambukizi ya virusi vya korona pamoja na kumtaja kuwa mbaguzi mkuu wa rangi miongoni mwa mengine, akisisitiza kwamba anastahili kuondolewa madarakani. Hatua ya Sanders kumuunga mkono Biden, ambaye amekuwa mshindani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha tiketi ya chama cha Democratic, ni muhimu sana wakati chama hicho kinatafuta kuunganisha wafuasi wake dhidi ya Rais Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Dhuluma dhidi ya wanawake zinaripotiwa kuongezeka nchini Kenya. Wakati huu kuna amri ya watu kusalia makwao kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa shirika la kufuatilia haki za binadamu Human Rights Watch, katazo la watu kusalia makwao huenda linawazuia wanawake kuripoti dhuluma wanazopitia kwa mamlaka, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Serikali ya Kenya imeweka mikakati na maagizo ya kukabili maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa, lakini maagizo hayo yamekuwa changamoto kuu kwa wanawake na wasichana ambao wako katika hatari ya dhulma za kijinsia.
Na saa zile watu wako nyumbani, wamefungiwa nyumbani, hawatoki, inaongeza hatari ya dhuluma kama hizo. Alafu tena ukiangalia ile mikakati serikali imeweka kupunguza usambazaji wa hii virusi ya corona, kama watu wakae nyumbani, watu wasisafiri, kazi katika sekta ambazo sio za muhimu zimefungwa, watu wengi wamepoteza makazi ama hawapati ile fedha walikuwa wanapata kimshahara, zinaleta stress sana katika familia. Lakini sababu ya ile ukosefu wa usawa wa kijinsia, unaona kwamba wamama wanaumia sana, na ndio unaona wako katika hatari kubwa sana ya hii ukatili wa kijinsia.
Visa vingi vya dhulma dhidi ya wanawake na wasichana nchini Kenya haziripotiwi kwa idara husika, na wanawake wachache ndio hupata haki au hata msaada wa matibabu. Visa hivi huongezeka zaidi hasa katika mitaa mabanda kutokana na hali ngumu ya kimaisha.
Kulingana na ule utafiti nimefanya miaka mingi, wanawake wanasema hata nikienda kwa polisi wananitusi ama wananiambia niende nitafute mtu mwenye aliyonidhulumu nimlete ndio wasikize kesi yangu. So hiyo kutoamini polisi itawasaidia, ukiunganisha na zile shida ziko sahi sababu ya hizi mikakati ya kupambana na coronavirus, inakuwa ngumu sana kwa wamama na wasichana kuripoti hivi visa.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya imesema tangu makataa ya kutoka nje kutolewa, ofisi hiyo imepokea ripoti ya visa vingi vya dhuluma ya kimapenzi hasa kutoka mitaa ya mabanda. Agnes anahoji kuwa haya yote yametokana na wasichana kulazimishwa kimapenzi.
Shida za ndoa za mapema zitatokezea sana. Sasa hivi wasichana wako nyumbani, hawaendi shule, hata kama shule zingine zimefungwa. Lakini kuendelea kukaa nyumbani inaweka wasichana katika hatari kubwa sana ya hizi ndoa za mapema, ikiwemo ni wasichana wanaweza pata mimba. Na kulingana na ule utafiti tumefanya, tumeona kwamba wasichana wakipata mimba inakuwa ngumu sana wao kurudi shuleni, na mara nyingi sana huwa wanaolewa.
Kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch, dhulma dhidi ya wanawake ni uhalifu na wanawake pia wana haki ya kulindwa licha ya kuwa serikali ya Kenya iko mbioni kukabili janga la korona.
Perspective ya community kama
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
inakuchapa, lakini wewe unajua ni nini una.
Wimbi la pili la nzige limeingia Kenya. Nzige hawa ambao ni wakubwa mara 20 kuliko wale walioingia nchini humo wiki kadhaa zilizopita, wamevamia mashamba ya mimea na kuendelea kusababisha uharibifu mkubwa. Baadhi ya nchi zingine za Afrika Mashariki vilevile zimeripoti kuvamiwa na wadudu hao waharibifu ambao walikuwa hawajawahi kuonekana katika baadhi ya nchi kwa zaidi ya miaka 70 iliyopita. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Kenya italazimika kukabiliana na nzige wengine ambao wanatishia uzalishaji wa chakula na maisha ya raia katika taifa hilo. Nchi hiyo ilitoa amri ya kutotoka nje kuanzia majira ya usiku hadi alfajiri na kufunga mipaka yake ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, hali ambayo inaweza kutatiza juhudi za kupambana na nzige hao wapya. Ambrose Ngetich ni afisa kiongozi wa mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kilimo na chakula FAO. Anasema anakubaliana na hatua za serikali ya Kenya kukabiliana na janga la korona, lakini kwa upande mwingine hatua hizo zinaleta matatizo zaidi kwa kupambana na hilo janga la nzige.
In terms of the COVID-19 restrictions,
Hata hivyo, katika suala la kusimamia uwezo ambao tunaunda kwa ajili ya mafunzo na hata kusimamia udhibiti inakuwa ni shida. Kwa mfano, tunapotaka kupakia ndege mapema asubuhi, kuna vizuizi vinavyoambatana na muda pamoja na kujua wapi waliko nzige hao kutokana na amri ya kutotoka nje.
Wakulima pia wana wasiwasi kuhusu iwapo watafanikiwa kuwapatia chakula wa Kenya na wakazi wa kanda ya Afrika Mashariki. George Dodds ambaye anamiliki shamba katika kaunti ya Laikipia anasema tayari hali ilikuwa tete upande wa wakulima wadogo wadogo.
Yeah, the people, our community, the small scale farmers, it's a very big problem.
Unajua, jamii yetu, hasa wakulima wadogo wadogo, ni tatizo kubwa sana kuhusu usalama wa chakula hapa Kenya.
And the food security in Kenya, especially after a problem like the coronavirus, how are we going to feed Kenya?
Ni tatizo kubwa baada ya shida hii ya virusi vya korona. Vipi wataweza kuwapatia Wakenya chakula?
Kwa kipindi cha wiki na miezi kadhaa ilibashiriwa kwamba tatizo la nzige pamoja na mlipuko wa COVID-19 vitafanya hali kuwa mbaya zaidi. Mabilioni ya nzige wachanga wa jangwani wanaingiana wakitafuta mimea inayoibuka wakati wa msimu wa mvua. Wakulima wanasema wadudu hao ni tishio kwa mimea na wanyama. Samuel Lentorol ni mkazi wa kijiji cha Seren katika kaunti ya Laikipia.
Zinatusumbua, wanakula nyasi, wanaingia mpaka hadi manyata, alafu wanyama wakikula hii nyasi naanza kukohoa. Hata ukijaribu kuna zingine zinakufa, ukichinja kuna hiyo vinyesi yao iko ndani ya tumbo. So bila shaka naona kama inadhuru sana hasa kwa afya ya watu, kwa afya ya wanyama, unaona, na mazingira pia.
Afisa wa Kenya wanasema ni changamoto kubwa kupambana na nzige hao licha ya juhudi za kutumia dawa ya kuua wadudu. Julius Gera ni afisa wa idara ya Kenya ya kudhibiti nzige, anasema imekuwa ngumu zaidi kutokana na COVID-19.
We are likely to have a two scenario.
Tunaweza kushuhudia hali mbili, athari za virusi vya korona na ukosefu wa chakula nchini, kwa sababu maeneo mengi yaliyoathirika katika nchi, mazao, mimea, malisho, viunga vimeathiriwa sana.
Athari hiyo ya pamoja inaweza kusababisha janga kubwa nchini.
Shirika la FAO limeutaja mlipuko wa nzige uliosababishwa kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya hali ya hewa kama tishio ambalo halijawahi kutokea kwa usalama wa chakula na riziki. Maafisa wamesema kiwango cha nzige hao wapya ni kikubwa mara 20 kuliko wimbi la hapo mwanzo. Katika wito wake kwa wafadhili, Umoja wa Mataifa umeongeza kiwango cha msaada wa fedha zinazohitajika kupambana na nzige hao kutoka dola milioni 76 hadi dola milioni 153, ukisema hatua za haraka zinahitajika kuchukuliwa kabla ya mvua nyingi zianze kunyesha na kukuza idadi ya nzige. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeripoti tena maambukizi ya Ebola siku chache kabla ya kutimiza mpango wake wa kutangaza kumalizika kabisa kwa maambukizi hayo. Watu wawili wamethibitishwa kufa Ebola nchini humo baada ya takriban wiki 7 ya kutoripotiwa kisa chochote cha maambukizi mapya. Jumla ya watu watatu wamethibitisha kuambukizwa Ebola kufikia sasa. Austere Malivika anaripoti kamili.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia waziri wake wa afya Kivu Kaskazini, Dr. Moise Kakule Kanyere amesema kwamba kwa sasa ni watu watatu ambao wamethibitishwa kuwa na Ebola katika mji wa Beni, kisa cha mwisho akiwa ni mtoto mmoja wa miaka 7.
Tena watu watatu ambao wameonekana kwa siku ya leo wamepatikana na magonjwa haya. Ni hatari zaidi haya magonjwa mawili kukutana, hata ingekuwa tu ugonjwa umoja, sababu ni magonjwa ambayo yanaua. Tuko tunaona habari kupitia taarifa mingi mingi.
Wananchi katika mji wa Beni kwa upande wao wakisema visa vipya vya Ebola vimewatia katika hali ya wasiwasi, kwani ugonjwa huo uliwaua watu wengi zaidi ya 2000 siku zilizopita tangu ugonjwa huo ulipotike katika mji mdogo wa Mangina ulioko magharibi mwa mji wa Beni mwaka wa 2019. Mumbere Auguste naye Fidel Ngeve ni wananchi katika mji wa Beni.
Ebola inakuja tena idonge inaanza tena kanuvo mubeni. Ilikuwa sasa mwenye banachoma mkuki ndani ya roho. Sababu gani? Imetuumiza, imetulilisha sana, na tulikuwa tumefurahi wakati walisema inaenda isha, inabakia tu siku moja bana proclame ke inaisha. Sasa tunakia sikia ke tena kanuvo inaonekana ilitokea wapi? Na sisi vile tu kunajiuliza, ni question yenye mtu kila mtu na mtoto mdogo kunajiuliza ilitokelea wapi?
Inatupatia washiwashi kabambi sana juu tunajua gizi Ebola ilituravager, ilitutesa katika mji wa Beni, iliua watu wengi.
Ya muhimu ni sisi kujikinga na kuendelea kufata ili ambao wanatuambia, ili tujikinge vizuri na ili tuweze kufikia kiwango ambacho sisi sote tutapiga mikono na kusema kwamba maradhi imeisha, na hiyo hatua tutakuwa tumeipita na tunaelekea mambo mengine.
Wizara ya Afya ikiomba wananchi kuwataja watu waliohusiana na wagonjwa hao wa Ebola ili wapewe matibabu kama njia moja ya kuweza kufupisha maambukizi na wananchi kulinda usafi na kutogusa wagonjwa ama maiti. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
COVID-19. Okay.
Asante sana mtazamaji kuchukua muda wako kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Kumbusha tu kwamba fata maagizo ya maafisa wa afya. Epuka virusi vya korona, epusha usambazaji wake. Naitwa Kenneth Bwire, hadi kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.